Sasa bwana, Morogoro kuna tukio limetokea bwana.
Mm.
Kuna msichana wa nyumba ya jirani ameiba mtoto wa jirani yake.
Mm.
Mtoto wa mwaka mmoja. Amemchukua yule mtoto, kamuiba, kaondoka naye, kaenda kupatikana Tabora huko vijijini huko. Ndio kaenda kupatikana baada ya jeshi la polisi kufanya msako wa kumtafuta yule baada ya kuwa ameiba mtoto. Lakini mtoto amekutwa yuko vizuri tu kwa mujibu wa kamanda polisi. Kakutwa yuko na afya nzuri, kwa hiyo mtoto alikuwa anakula, yuko kwenye mazingira mazuri. Sasa sijui yule dada pengine labda alimpenda ama kuna lolote, au ndio sawa na wale ambao wanaiba watoto kwa sababu ya kwenda kuwadanganya waume zao.
Mhm.
Hivi tunakumbuka kuna heka heka moja tulisha ambaye mwanamke anajifanya ana mimba na nini, anakaa mpaka akiona miezi 9 anaenda nyumbani kujifungua, kumbe anakwenda kuiba mtoto hospitali.
Nakumbuka zile. Anajifanya mjamzito, alafu mm.
Unajua zile?
Yeah.
Alafu anarudi nyumbani kwake na kachanga, kumbe kaiba mtoto wa wenzake.
Mm, mm.
Au mwingine anajifanya anaenda kijijini huko anakaa, wewe anarudi na mtoto wa watu tayari ashamuiba, anakuja naye. Ili mradi tu inakuwa ndio hivyo tena. Sasa na huyu naye ndio hivyo, ameiba mtoto wa umri wa mwaka mmoja kutoka Morogoro akaondoka naye. Sasa yuko mama wa mtoto ambaye anatuelezea kwa ufupi tu siku ya tukio jinsi ilivyokuwa, kwa sababu anasema yeye alikuwa ametoka ameenda kwenye shughuli zake, amemwacha mtoto nyumbani na dada yake.
Nikaandaa chakula cha mtoto, nikamaliza kuandaa. Nilivyomaliza kuandaa, ikabidi niende kazini kwangu muda wa saa 1:30. Nilivyoenda kazini kwangu, nikamwachia mwanangu wa form 4 ambaye ana miaka 16 amwangalie. Ikishafika saa 6 waga nakuja kumnyonyesha. Kwa hiyo ilivyofika saa 6 nikawa nimewapigia simu ili wamlete mtoto. Wakasema mama, Tina aliondoka toka saa 3 hapa, alisema anaenda kufua, aliondoka na mtoto mpaka saizi hajarudi. Ikabidi nifunge mimi biashara zangu nikimbie nije nitafute. Nikampigia simu ambaye ni jirani yangu, ambaye ni mpangaji wangu mimi, ambaye ndo mwenye huyo mtoto ambaye wanakaa naye. Akaniambia bwana, na mimi tupo kwenye kutafuta.
Umeona? Sasa kwenye hili kamanda polisi amelithibitisha wizi huo wa kuibiwa mtoto na kumpata mtuhumiwa.
Tukio lenyewe lilitokea tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko katika kitongoji cha Manzese A, kata ya Mkwatani, wilaya ya Kilosa katika mkoa wa Morogoro. Mtoto aitwaye Thomas Deogratias, umri wake ni mwaka mmoja, aliibiwa na mwanamke aitwaye Christina Donald Claudia ambaye umri wake ni miaka 23. Huyu binti alikuwa ni mfanyakazi wa ndani katika kitongoji cha Manzese A. Alifanya tukio hilo baada ya kumdanganya dada wa mtoto huyo ambaye naye ni mtoto ni msichana mwenye umri wa miaka 16 aitwaye Marieta Deogratias kwamba anaenda kufua nguo bombani, kisha kumchukua mtoto huyo mwenye umri wa mwaka mmoja na kutoweka naye sehemu ambapo kwa wakati huo ilikuwa haijulikani.
Mhm.
Anaendelea kutuambia kwamba walifanikisha kuweza kumpata mtuhumiwa.
Katika kufuatilia tukio hilo, tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo akiwa na mtoto huyo katika kijiji cha Mwakabasa, kata ya Mahonda, wilaya ya Nzega katika mkoa wa Tabora. Tumempata binti huyo akiwa na huyo mtoto ambaye ni wa umri wa mwaka mmoja, akiwa mwenye afya njema, akiwa naye huko Nzega mkoani Tabora.
Umeona eh?
Mhm.
Kwa hiyo nia yake kiukweli huyo binti kuchukua mtoto wa jirani yake bado haijajulikana. Lakini haya unajua yanatokea mara nyingi sana.
Sio mara moja. Mpaka wasichana wa kazi wanafanya pia.
Ehe. Mpaka wasichana wa kazi. Au unakumbuka kuna
Juzi kati hapa hujaona ile? Umeona? Nafikiri ni huko huko Morogoro sijui. Juzi kati hapa mtoto amepatikana baada ya kuibiwa na
msichana wa kazi kaiba mtoto.
Ile patikana Tabora.
msichana kazi. Ile ni Tabora ilikuwa eh?
Ndio hii basi.
Mm. Eh.
Sasa huyu pia msichana wa nyumba ya jirani. Lakini ni wa nyumba ya jirani, sio wakazi wa humo ndani.
Da.
Ehe.
Ile ilikuwa ya msichana kazi Jose Mara eh?
Mm.
Kwa ndo kama
Alimuiba mtoto akiwa na umri gani sijui, mdogo.
Ndogo.
akaondoka naye.
Mpaka akapatikana akiwa mtoto sijui ana miezi 9 sijui miezi mingapi.
Kamuiba tangu mchanga.
Mpaka wamefanya sherehe kabisa.
Mm.
Kamchukua tangu mdogo.
Hatari kabisa. Huyu hajakaa naye sana.
Mhm.
Huyu hajakaa naye sana, lakini nakumbuka ile tukio lilotokea Magomeni pia, mtu alimuiba mtoto wa miezi miwili. Hivi unakumbuka ile tukio?
Mm.
Msichana, yani mama wa mtoto kaka yake alikuja nyumbani na msichana wake, demu wake, anajua mwenyewe alipotoka naye, akamkaribisha nyumbani. Kwa hiyo yule akanajua wifi kaja, hakuwa na wasiwasi naye. Kumbe yule wifi kamcheki yule mtoto, kumbe Morogoro huko.
Mm.
Ana Morogoro kwa Turiani, ana mwanamume ambaye alikuwa akiishi naye, alishamdanganya ana mimba. Kwa hiyo alipomwona yule mtoto akaona huyu ndio kwenda kumwambia yule bwana kwamba nimejifungua.
Kampigia hesabu.
Kwa hiyo akamchukua yule mtoto akaenda naye kule Morogoro. Huku watu wanatafuta. Nakumbuka tukatoa kwenye hekaheka.
Umetoka Morogoro?
Morogoro Turiani, alishopo alikuwa kule.
Ah, ndio naikumbuka
Akasikia.
Yeah.
ile.
Unaikumbuka? Alishopo akatuambia jamani mtoto yuko huku. Kwa sababu mtoto alikuwa analia sana.
Ndio.
Mm.
Analia mpaka majirani wakawa wanamshangaa. Wewe huyu mtoto umemtoa wapi? Oh, mtoto wangu nimejifungua. Lini? Wewe umeondoka hapa hata sio muda mrefu sana. Ndio nilikuwa mjamzito. Watu wakasema hata kijumlisha na ile huyu ndio huyo huyo.
Haiwezekani.
Sasa yule alikuwa anafanya vibaya. Alikuwa anampa mtoto biskuti wa miezi miwili. Ndio alipoharibu
Mm.
Ajui amlishe nini?
Ajue mpe nini.
Huyu Gea si nimekuta Nzega kule.
Huyu
Mm. Yeah.